Moja ya magonjwa ya macho yanayotajwa kuwa hatari ni ugonjwa wa presha ya macho, ugonjwa ambao unatajwa kupata watu wengi bila ya wao wenyewe kujifahamu. Mmoja wa madaktari bingwa wa macho katika hospitali teule ya Kolandoto Manispaa ya Shinyanga, Dr. Ferdinand Makubi anatoa ufafanuzi juu ya ugonjwa wa macho.
Kuna mtoto wa jicho, asilimia kubwa ni kwa ajili ya umri. Mtu anapofikisha miaka kuanzia 60 na kuendelea anapata mtoto wa jicho. Na pia tuna matatizo ya pressure ya macho, wazungu wanaita glaucoma, ambayo ni ugonjwa ambao uko zaidi kwa kwetu sisi watu wenye rangi nyeusi, watu wa asili ya Afrika. Kwa hiyo mtu anapofikisha miaka 40 na kuendelea, wengi wanakuwa na ile pressure ya macho ambayo ndio ina tatizo kubwa, linaua macho. Na pressure ya macho tunaita ni silent killer, inaua kimya kimya bila kusikia maumivu yoyote. Kwa hiyo mtu kuja kubaini kuwa na pressure ya macho, wengi wanakuwa wamechelewa tayari.
Ili kuepukana na magonjwa ya macho, Dr. Makubi hapa anatoa ushauri wake.
Kwa mfano, wananchi wakielimishwa vizuri, wakawa wanakuja kufanya screening au kupima, kubainishwa mapema, basi ni rahisi kuwapima na kuchelewesha ule upofu kwa kuwapa dawa. Tunawaomba waje wapimwe macho, kwa sababu kuna vipimo vingi, kuna vipimo vya pressure, kuna vipimo vya kutoa mtoto wa jicho, tuna vipimo pia vya kujua kama ana shida ndani ya jicho. Kwa mfano kama hata sukari, pressure ya mwili pia husababisha matatizo kwenye macho.
Upatikanaji wa huduma nzuri katika hospitali hiyo unatajwa kuchangiwa na upatikanaji wa vifaa tiba vya kutosha na vya kisasa.
Tuko hapa tunafanya vipimo mbalimbali kwenye idara yetu ya maabara. Tunafanya vipimo vya kemia, tunafanya microbiolojia kwa maana ya kuotesha wadudu, tunatoa huduma ya damu salama, tunafanya na vipimo vingine vikiwemo vya malaria na mkojo. Sasa hivi kwa kweli hali ni nzuri, kama nilivyosema mwanzoni, tumeongeza hivyo vipimo, kuna hivyo vya kuotesha wadudu vimeongezeka, mwanzoni havikuwepo ila sasa hivi vipo. Na kwa upande wa kemia tumeongeza mashine, kwa hiyo upimaji wa vipimo uko vizuri na majibu yanatoka kwa haraka. Tunawakaribisha sana Kolandoto, waje watapata huduma zote wanazohitaji.
Huu mtambo unaitwa autoclave machine. Ndio mtambo ambao tunatumia kusterilizia drip zetu hizi kwa ajili ya wagonjwa. Hadi sasa hivi ni nzuri, yani hakuna tatizo kabisa. Kwanza mimi huwa tunaagiza dawa hata kabla unaona kwamba hii dawa inaweza zitaisha kabla ya miezi miwili au mmoja, tunakuwa tumeshapata mzigo mwingine, yale material. Kwa hiyo yani hakikosekani kitu chochote kwa sasa hivi. Kwa kweli huduma ni nzuri kabisa.
Kwa jina naitwa Dr. Charles Kulwa, ni mkuu wa kitengo cha meno Kolandoto Hospital. Kwa sasa hivi tunatoa huduma nyingi za magonjwa ya kinywa na meno hapa Kolandoto. Tunatoa huduma ya kutoa meno yaliyooza, tunaziba meno, tunasafisha meno, vile vile tunaweka meno ya bandia na huduma zingine za magonjwa ya kinywa na meno zinatolewa. Tunawakaribisha sana watu wote katika huduma za magonjwa ya kinywa na meno yanayotolewa hapa Kolandoto. Karibuni sana kwa huduma bora na kwa bei nafuu.
Katika kuhakikisha wagonjwa wanapata dawa zote wanazoandikiwa kwa ajili ya matibabu, hospitali hiyo imefungua duka maalum la dawa.
Ni duka letu namba, ni sehemu ya store ya dawa inayotunza lakini pia kutoa kwa wagonjwa, ambayo ni namba 2. Na hii ni mwitikio wa serikali wa kipindi kile kwamba ilizitaka hospitali zote za mikoa, za rufaa, za wilaya ziwe na maduka ya dawa. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vituo vyetu hivi havipungukiwi dawa. Na sisi hili duka tumejitahidi sana kuhakikisha wakati wote lina supply ya kutosha ya dawa. Hayo ndiyo malengo yetu makubwa.
Kutokana na kuboreshwa kwa huduma za matibabu katika hospitali hiyo ya Kolandoto, mganga mkuu wa hospitali Dr. Wale Sahani hapa anatoa wito kwa wananchi, ambapo baadhi ya wagonjwa wanatoa ushuhuda wao.
Tunazo dawa za kutosha za kuweza kuwahudumia, lakini pia tuna vipimo vya kutosha katika kuwahudumia wagonjwa hao. Na maabara yetu sasa hivi tumeendelea kuiboresha, kuhakikisha tuna vifaa vingi na vipimo vingi. Kwa mfano, huko nyuma hatukuwa na kipimo cha upandikizaji wa wadudu kwa maana ya damu, choo Na hata haja ndogo, lakini sasa hivi tuna kipimo hicho, tunapandikiza na kubaini ni wadudu wapi na wanastahili kutibiwa kwa dawa ipi. Lakini pia tuna huduma special za macho kama ambavyo nyie wenyewe mmejionea wakati tunazunguka zunguka. Ya kitengo cha macho cha Kolandoto ni kizuri, kina madaktari wazuri, pia tuna vifaa vizuri vya kuweza kubaini matatizo mbalimbali yanayohusiana na shida za macho. Tunawasihi wananchi wote wa maeneo yote ya Kolandoto, Shinyanga na maeneo jirani waje Kolandoto. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia na tuna vifaa vya kutosha, tunazo dawa za kutosha na kuna wahudumu wazuri tu ambao watawahudumia vizuri.
Nimekuja hapa kwa sababu ya kupata huduma. Huduma zao ni nzuri, lakini pia msongamano sio mkubwa sana, na ndio maana nikaamua kuja huku ili kuweza kupata huduma kwa urahisi zaidi. Wito wangu ni kuwa waje kupata matibabu, waje kupata matibabu kwa sababu hata kama ni mgonjwa ni rahisi kumfikia daktari zaidi kutokana na huduma ambazo ni nzuri zilizoboreshwa. Huduma ni nzuri kwa kweli, toka nimekuja hapa huduma ni nzuri, sijachoka sana wala sijapata kufikiria sana juu ya kupata huduma hizi.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.